Kaka Juma.
Yes, Jeff.
Vipi?
Poa sana, inakuwaje?
Freshi sana.
Uko poa?
Niko fiti kabisa.
Wewe unasemaje Jeff? Unaweza tulia na mwanamke ambaye anajipaka marashi chupa 7?
Yaani kaka Juma,
Ndio.
hata siku mbili zenyewe tu apate kuoga wewe si yaani hata ataniambia sababu ni nini, hata kama hakuna maji.
Lakini yuko msafi, ukienda ukimpata mpata yuko clean.
Hapana, huyo si mtu wa kawaida, huyo ni jini.
Sasa kuna mrembo anajaribu kumtetea, anasema eti wakati wewe unatoka yeye ndo anaoga, lakini mbona hajawahi oga hata mbele yako hata siku moja?
Huyo yaani hizo siku zote amekaa pamoja, hajawahi mshuhudia hata siku moja akienda kuoga.
Hata siku moja Jeff.
Hata zaipiga simu labda pengine akakosa kupokea, akamwambia niambie nimepata nimejisikia nienda kuoga. Hajawahi kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho.
Basi mimi namwambia juu kaka,
Ndio.
asubiri siku moja tu atakuja kumkuta tu akirambwa na nyoka huyu mwanadada. Huyu mwanadada kama anarambwa na nyoka na anapaka mafuta na marashi na nyoka kabisa, huyu haogi, ana huyu mchafu inarambwa na nyoka. Huyu mshirikina huyu.
Kwa hivyo ni kama yale marashi, ni kama kuna vile anacheza part fulani, sio?
Kabisa.
Haina shida. Mimi nataka kabla hii awamu itawatike pale, nilikuwa nataka niweze kumtafuta huyu jamaa kwenye line ya simu, nione kama nitampata, angalau tusikie kidogo tu kutoka kwake.
Ndio. Hebu mtafute tu usikie kweli ni anaongea ni ya ukweli ama mambo ya mzaha.
Haya, sawa sawa. Wewe shikilia hapo alafu nitakuwa namtafuta.
Na hivi nikuulize,
Ndio.
kabla ya kuamua kuleta mjadala huu jamani hewani, ulitakasa mbingu?
Nili?
Ulitakasa mbingu?
Mbingu.
Ulitakasa kwa maana mambo kuna matatu unaweza kuta hapo amemaliza kwako kaka Juma naye atasikia nyamaza, ametulia.
Mimi ni mtu wangu wa karibu huyu jamaa eh.
Ndio.
Sasa nilivyoenda kumtembelea pale, bahati nzuri mke wake alikuwa yuko, alikuwa ameenda Voi.
Mhm. Ndio.
Sasa nilivyoenda kumtembelea pale, mimi niliona kwa macho yangu, na mimi sitaki, unajua muda mwingine msikilizaji anaweza kuona kama hichi ni kitu ambacho kimebuniwa. Ni kitu ambacho ni halisi, kitu ambacho kiko kwa ground.
Ehe.
Sasa mimi nilionyeshwa zile chupa 7.
Ndio.
Na akaniambia, ndugu yangu, mimi sijui. Anasema mimi naishi naye kwa sababu ni mrembo na nampenda, lakini sijui, sijajua mbona hizi ama ni kwa sababu ni Mwarabu, ana asili ya kama Mwarabu lakini si Mwarabu.
Basi kama Mwarabu si Mwarabu, basi huyo si mtu wa kawaida, huyo jini huyo.
Haya, hebu nipe muda nimtafute huyu.
Yaani kama si jini huyo basi msukule.
Inaweza kuwa eh?
Eh.
Hebu nipe muda nione kama anaweza mpata huyu jamaa kwenye laini ya simu alafu nimweke hewani kaka.
Hebu jaribu kumpandisha hewani kama atafunguka, labda pengine aongee mawili matatu tupate kusikia upande wake.
Na okay, sawa sawa, tuko pamoja Jeff.
Tuko pamoja kaka.
Safi safi.